Ya tarehe ni 18 na ni mwezi wa 4 2025, majira ni saa 12 jioni, ambako unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. So kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na ili kuweza kushiriki ndani ya operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo kwa screen, na ukifanya hivyo utakuwa sambamba kabisa na Baraka1 TV. Na pia jambo jingine ambalo ni muhimu sana, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kushuhudia yale ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende tusikize raia wana mitazamo gani. Big up sana Kizabe Ayeba kutoka Wisconsin Green Bay, USA, kuna kuwa pamoja na Baraka1 TV. Ankis Kandeke, big up sana kwa ndugu yetu Ejide Kizenga Tembele, big up sana kwa King Sele, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Ndugu jamaa na marafiki, Dieudonné Butoto, big up sana bro, na wengine wote, Biondo Kilamba Mawe, Kiza Salum, Mashaka Yamba, ndugu jamaa na marafiki, hii ni Baraka1 TV. Tukutane saa 12 kwa habari zingine za moto kutoka Baraka1 TV.
Rajabu, mtu wetu wa heshima sana na wa maana sana, wa valere sana. Basi niko mbele yako tena, ni kwa ajili ya yale maneno uliyosema mchana, alafu pia kama yule ministre wa affaires étrangères, hata kama naweza shindwa kuprononse juu ya kutokusoma, haina shida, ushaelewa. Mi nataka sema kitu kimoja, Bwana Rajabu. Kulingana na mimi tungekuwa na watu kama 3, 4, 5 ama 10 wenye wako na imani kama yangu, hatungepashwa kataza Rwanda kununua silaha za kupigana na sisi Wakongomani. Hata tungewatuma, tungeomba Mungu awaweke roho kali, waende wanunue zile silaha nzito nzito, zile za ajabu ajabu, sababu wakati wanaenda kununua hizo silaha wanatusaidia tupate silaha ambazo hatupotezi pesa. Hiyo ni msaada. Wakati wao wameenda kununua bunduki waje wapigane na Kongo, wanatusaidia, wanatuletea vifaa vya maana. Rajabu, mi nataka nikuweke kiburi, sio kiburi cha maringo, hapana, kiburi cha imani kuhusu Mungu. Mungu ni wa ajabu, Papa Rajabu, Mungu ni wa ajabu. Mafikiri ya mwanadamu ni mbali na ya Mwenyezi Mungu. Mafikiri ya Mwenyezi Mungu ni tofauti na ya mwanadamu. Sisi tunaogopa Rwanda kununua silaha za kupigana na Kongo. Badala tufurahi, hata tupige magoti tuambie Mungu, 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 shawishi huyu Kagame afanye oda ya masilaha zile nzito nzito, alafu azilete Kongo, atuletee Kongo free, free charge, free beauty, free duty, sorry, free duty. Atuletee. Hiyo ndio maombi tunaweza omba, kwa sababu vile navyokuambia Bwana Rajabu, hawa Wanyarwanda na wale watu wote wanaojiunga nao pole, Mimi nawapa pole kwanza, pole sana. Wajiunge na vikosi hata nchi kubwa kubwa gani, wale ambao wanajua ni wapiganaji wabaya mno, wacha wajiunge na wale M23, ndiposa watajua Mungu si mwanadamu. Wakati vile vikosi vikubwa vikubwa vitaingia Kongo na viishie huko, kwa sababu Bwana Rajabu, nakuambia kitu kimoja, usifikiri ni wanadamu wanapigana ile vita ya Kongo. Never. Ingekuwa wanadamu, hiyo Kongo nzima ingekuwa ishachukuliwa na Wanyarwanda kabisa kabisa. Kaa ukijua hivyo, Mungu ndiyo anapigana hiyo vita. Yule Mikaeli wa vita ndio anapigana. Mungu akona majeshi wake, hata si wawili. Mikaeli wa vita yule mmoja peke yake ndio anapigana hiyo vita. Sasa mimi wakati nasikia huyu madam mama honorable wa ministre affaires étrangères alisema wapige Rwanda marufuku embargo ya kununua silaha nje. Ndiyo, anaweza sema hivyo, lakini kwangu mimi nimekanusha hiyo maneno. Kwangu mimi nakanusha. Mimi nasema wazungu wapee msaada Kagame wazile silaha kubwa kubwa, zile nzito za ajabu, tena za kutisha. Maana mimi nakuambia Rajabu, hizi silaha wanatuletea sisi, wanatuletea kwa dola sufuri ambazo hatugharamii. Wacha wanunue silaha na wazungu wawasapoti, wawape misaada ya silaha. Hizo ni silaha za Kongo hizo, sikufichi. Ndio sababu nakuambia watu 10 tungepatikana Kongo wenye wako na imani ya kiburi kama mimi kuhusu Mungu, tungekuwa naombea Rwanda ipate misaada ya silaha nzito nzito kubwa kubwa mno, watuletee free charge. Yeah, free charge zikuje, tuokote, tuziokote kama nzige. Hawa watu hakuna mahali wanaenda, na ni vile hawasomangi Biblia, ni kama wanasoma Biblia vice versa, lakini wangekuwa nasoma Biblia hakuna Mnyarwanda angebaki kwa vita Kongo, ama Mkongomani mwenye angejiunga na waasi wa M23. Yule Mkongomani mwenye anajiunga na waasi wa M23, kwanza, kitu cha kwanza ni wale ambao watu wanataka vitu za bure, hawataki kufanya kazi, wanataka hao wakipata vitu za bure. Sasa hao watakufa na hizo vitu zao, hizo pesa waliopewa watakufa nazo, hazitawafalia. Nimesikia unatangaza kuna Generale Moya alikufa jana. Wewe unafikiri hizo pesa zenye alipewa zimemsaidia nini? Hata huyo anaweza kuwa alijipea sumu, alimeza sumu yani kuona aibu e general kutrahir pays. Anaweza kuwa alijipa sumu, si ajabu, si ajabu. Mungu ndio anapigana Kongo, ndugu yangu Rajabu. Mungu ndio anapigana Kongo. Na mimi nasema hivi, nitarudia mara 10.
Silaha zinazotoka nje mwache zikuje. Yaani wakati munaona zinakuja Rwanda na zitumwe Kongo, kwanza haifai zilale Rwanda. Inatakana zikifika tu Rwanda hivi, saa hiyo hiyo watume hizo vikosi zote, wasibakishe Rwanda hata silaha nzito hata moja, zote zivukie Kongo. Na wakiingia kumbe tupige yowe, tufurahie, wametuletea misaada ya bunduki ambazo hatuna, tumezipata kwa free charge, free duty. Hakuna nini yenye tumelipia hata kidogo. Zimetoka Ulaya, zimetukujia na hatuna hata ushuru yoyote ambayo tumelipa, wala ndururu tuliotoa kuziagiza. Sisi ni matajiri. Sasa nikuulize Rajabu, lakini hizi bunduki Kagame anazonunua anatoa hizo hela wapi kama si rasilimali yetu ya Kongo? Sasa mwacha azidi kuagiza, mali inarudi nyumbani, ndugu yangu, mali inarudi nyumbani, mwache ziagize, hawatafanya kitu hao. Na nilisema tena, wasitishe Wakongomani, wasitutishe sisi Wakongomani, wasitutishe hao. Hiyo ni fataleza ya Kongo, hiyo ni fataleza ya Kongo. Mimi nilikuambia kwanza, nataka baada ya mwaka moja hii 2026 nataka niende nitafute mashamba kwa njia Masisi, Walikale, Kalehe, huko huko kushuka paka huko chini kote, nipande maharagwe, mahindi, miogo, nipande huko, maana najua itakuwa sana, itakuwa nitavuna mingi sana kwa hii mbolea tunayoletewa bila gharama. Kwa hiyo mimi kitu ninachoamini, Mungu ndio anatia Kagame kiburi na huyu Kanambe na wote wanaojiunga nao. Nimesikia Museveni akitajwa, wote, hata Wakenya wakitajwa, hata watu wa Ethiopia wakitajwa, wote wanaojiunga na M23 watashangaa, watajua Mungu ni nani, watajua nguvu za Mungu. Sasa unaona Rajabu, mimi nilikuambia ni msomi wa Biblia sana. Pengine unaweza kuwa kuna mengi yenye hujui kwa Biblia, lakini unaijua kwa historia, sababu wewe hausomi Biblia. Lakini kuna andiko moja, wakati Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, wakapata kiwete ambacho miguu na mikono imejikunja. Sasa hao wanafunzi wakauliza Yesu, Rabi, huyu mtu kwa nini alizaliwa hivi? Alifanya nini ili azaliwe hivi? Au wazazi wake walifanya nini ili azaliwe hivi? Yesu akawaambia, hapana, huyu mtu hakuna kitu alikosea ili akazaliwa hivi, ama wazazi wake hakuna kitu walifanya makosa akazaliwa hivi. Huyu mtu alizaliwa hivi kusudi ama ili nguvu za Mungu zidhihirike juu yake. Na hiyo vita ya Kongo, Watusi watashangaa, ndio watajua kumbe kuna Mungu anayepigania hawa wa Kongo. Tulikuwa nafikiria tutaingia hivi kirahisi rahisi, sababu ukiona wapiganaji wa, unaona mko na laumu hata FARDC bure. Usikuwe na laumu FARDC. FARDC wengi wao ni Watutsi. Sasa wanaongozana, mkuje hivi, mkuje hivi, mkuje hivi. Ndio sasa hapo inatakana Rajabu ujue, sio sisi tunapigana, tunapiganiwa na Mungu. Maana hawa watu wangekuwa washatumaliza kitambo sana, sababu hawa watu ni wengi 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 mno Kongo. Mimi nakuambia ndugu yangu Rajabu, Watutsi wenye wako kwa mchanga ya Kongo, kwa ardhi ya Kongo ni wengi kuliko wenye wako Rwanda. Kama tunaweza pigana wiki mbili tatu, mtu asikuambia ati sisi tunapigana sasa, sisi hakuna. Tuseme Mungu anatupigania. Wale majemadari anaoamusha, hata acha mzee William Yakutumba, wale ma general Rene, nimesikia ukiwatajataja, wacha hao. Kuna wengine bado watakuja wakutisha, wenye wanaamshwa na Mungu. Na tuache kulalamika ati hatuna silaha, hatuna. Sisi hatuna haja ya silaha, hatuna haja ya silaha za gouvernement. No, hizi silaha zinazotoka kwa Rwanda ni zetu hizo, hizo tunazipigia dua, ni zetu. Basi ni hayo Rajabu nilikuwa napiba kuyasema, ili Wakongomani tusiwe na uoga. Hawa majamaa wasituuzie uoga ati sisi unajua kujua nini. Hiyo masilaha zinazokuja nzito nzito, mimi nimesema mwache wazilete, hiyo ni mali yetu, inarudi kwao. Sawa ndugu yangu, uwe na usiku mwema.
Cette époque-là, tulale banalala. Tukule kwanza tunakula. Tulewe kwa banakunywa mapombe banalala. Lakini un certain mbavu moja sema sisi kwetu tupigana kipi. Na ndio maana le récit. Ce monsieur-là, il était héros. Mais là, le gouvernement congolais n'a pas connu ce monsieur qui était héros. Ule bwana iko héros parmi les héros ya monde. Lakini bon, puisque c'était Mubembe, bon, alizaliwa mu territoire ya umaskini, personne n'a jamais osé son petit doigt là. Lever son petit doigt, ce que j'allais dire. Tu dis que bon, ce monsieur-là, il était héros. Ndio ile. Ule bwana mbavu mmoja angepashwa hapa ni munima, ule bwana alikuwa kujenga Fizi. No. Ili munima inapaswa kujengewa mule mule mu Kinshasa, fasi ya wale ba Laurent Kabila, ba Désiré Kabila, ba nani ba nani, ba Lumumba. Naye anapaswa kuwa pale. Anapaswa kufanyiwa honneur yake personnel par le gouvernement. Lakini non, il est oublié, il était inhibé, il était pas. C'est comme ça. Mimi siaonaka gouvernement ya nani armée ya Congo iko sawa vile, vraiment je n'ai jamais compris. Un rebelle anasema cessez-le-feu na wewe ndio mwenye nchi unaitika. Ça c'est quoi ça? Nimwambia bwana wale bajamaa hivi walifurahi wasasili hawapendi kumpigania Tshisekedi. Wale bajamaa bashaka oza na condition ya ule mtoto wa Kanambe. Munielewi hiki nasemaga kila siku hapa. Cessez-le-feu pour que mwabutiri mu décision gagne. Et puis ce monsieur se donne l'audace de proclamer ça, il annonce ça devant la télé de la République. Il est con ce monsieur, si c'est qui encore aujourd'hui ce nom. Un porte-parole de l'armée congolaise. Hawezi kufikia ile vitu. Ona leo banasema cessez-le-feu, ah bwana, depuis Le président a déclaré ça, c'était bon, quel mois là, je n'ai pas une connaissance sur ça. Il a déclaré en France que walikuwa wanatuambia chaque fois cessez le feu, na njo pale walituganye balikamata ma localité mingi. Mais cette fois-ci, je ne l'ai pas accepté. Jusqu'aujourd'hui, il est en train d'accepter le président de la République. Pourquoi ça? Il a dit ça, il a annoncé ça. Lakini mpaka leo bako naitika. C'est que na ndio maana nisemaka ule porte-parole wa wazalendo wakati ministre wa défense alifika akasema mulishawisha Est, hatutaitika Sud Kivu ingie mwenye michezo yenu, itakuwa Congo ubi Est sauf Sud Kivu. Anaenda na ile mo iko ile mo ile encadré vitu vingi sana. On a compris ce monsieur là. Même hata ministre alisema ah, il y a un problème ici. C'est vrai. Parce que abajisoucier kusema kama bajiarranger pour que barécupérer ile mavile. Ils ont tout. Mais benye banafanya vile ni ile banaita maison militaire ici qui se trouve à Kinshasa. Ule muko Banyarwanda, muko batu ya ule mshenzi Mnyarwanda, mtoto wa Kanambe, alisha baua bote bashaoza na nani. Alors Tshisekedi iko naogopa atete batampiga coup d'état. C'est ça le problème qui se trouve dans ces ambigus des choses là. C'est regrettable. C'est regrettable. Ils ont tout. Bako na maarmes yenyewe inaweza kupiga, bako na madrone. Nous avons la richesse extrême. Benye wanaweza kununua hata madrone hata ngapi ya kusurveiller la République. Comment fait-il que bageni banaingia munyumba yako bila wewe kujua? Et c'est ça le bana zamani anajiinstaller kabisa. Mpaka niliona leo video yenyewe inaonyesha le comité, bon, il faut quand même s'organiser pour établir ce qu'on appelle installation bancaire. Na wana banki yabo wanaita deco kama sisi kwa encore Codeco, sisi Codeco la batu na makravate bana, yani banaona kama nchi ya ingine république. C'est terrible, c'est ce qu'on appelle la balkanisation. Mimi sapa hapa Canada. Merci ndugu yangu. Nachangia na mweye réflexion ya kufuatana na hivi. Musiitikake hata siku moja ule mtoto soit c'est un type adoptif qu'on appelle Mwilanya. Il ne faut pas accepter qu'il entre dans notre zone ou bien dans notre territoire de Fizi ou bien d'Uvira. Ce monsieur, c'est un lion arraché. Ce monsieur-là. Musiitikake. Batu wenyewe walikuwa wanamulilia, banamuimbia manyimbo, banamchezea. Leo anataka ule ndugu yake Mnyarwanda akuye kuua wale watu. Est-ce que unaona ni normal? Et puis anakuya watu atoka c'est quoi ça? Juu ya crise ba pauvreté, analeta mieta anapatia watu pale bashefu bana mwache tu ni mtoto, haiko mtoto wa nyumba ule type. Ule type iko mtoto wa nyumba. No. Siwezi kuona kama mtu anajiarrange na mtu fulani mwenye staff banasema kama kile staff wa president anakuwa kuua tena watoto yake wenye balimuvote. Siasikiake mdunia mzima, siasikiake un staff alisha staff anakuwa kukamata rebellion juu ya kuua wenye balimuvota yote mwenye alikuwa na diriger. Watoto Kongo balimpatia mali yote, balimwachia, aliiba kile n'importe comment. Lakini tena wale watu balimwachia, lakini anakuwa kubao wale vile alimwachia. Ndio esprit ya Banyarwanda ile. Ule mwenyewe ni mwacha ule anakuwa kumuua. Ule mrafiki yake ule ndio wa kwanza kumuua. Sisi Wakongo watu tumwachie ule Mnyarwanda anakuwa kututawala kila kitu, anapata mali, anaisha kuwa multimilliardaire. Lakini angali tena anakuwa kuua Wakongomani. Imaginez ça, monsieur, ndugu yangu. C'est terrible. Je m'excuse. Nasema mingi na iko na hasira.
Ya tarehe ni 18 na ni mwezi wa 4 2025, majira ni ya saa 12 jioni, ambako unasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. So kumbuka kwamba Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na ili kuweza kushiriki ndani ya operation hii, tafadhali namba zetu hizo hapo kwa screen, na ukifanya hivyo utakuwa sambamba kabisa na Baraka1 TV. Na pia jambo jingine ambalo ni muhimu sana, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kushuhudia yale ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende tusikize raia wana mitazamo gani. Big up sana Kizabe Ayeba kutoka Wisconsin Green Bay, USA, kuna kuwa pamoja na Baraka1 TV, Ankis Kandeke, big up sana kwa ndugu yetu Ejide Kizenga Tembele, big up sana kwa King Sele, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV, ndugu jamaa na marafiki, Dieudonné Butoto, big up sana bro, na wengine wote, Biondo Kilamba Mawe, Kiza Salum, Mashaka Yamba, ndugu jamaa na marafiki, hii ni Baraka1 TV. Tukutane saa 12 kwa habari zingine za moto kutoka Baraka1 TV.